Salam, ni Jumatatu Mei 17, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya basi, pata muda wa kujifunza zaidi neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema kuelewa maisha kiroho. Neno letu la msingi linapatikana katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 6, nalo linasema, kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho hufikiri mambo ya roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu Kristo alikuwa na maisha ya kiroho yasiyo na mashaka. Alikuwa ni wa kiroho kweli kweli. Kwa mfano, katika Mathayo sura ya 16 mstari wa 17, alipokuwa akizungumzia majibu ya Petro kwa swali alilouliza Yesu awali, alishughulika na chanzo cha kiroho cha kile alichokisema Petro. Yesu alikuwa amewauliza wanafunzi wake, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Petro akajibu kwa usahihi, na Yesu akajibu, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Petro hakujua kuwa ule ufunuo alipewa na Mungu. Alizungumza tu kama ilivyokuwa moyoni mwake. Lakini Yesu mara moja akazungumzia kiroho cha jibu la Petro. Alimfanya Petro atambue kuwa jibu lake halikutokana na mwili na damu au akili za kawaida. Halikutoka kwenye kusoma kwake. Kadhalika, hebu fikiria alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, wakati alipowapa kanuni ya kufanya maombi. Alisema, Baba yetu uliye mbinguni. Alizungumzia kuhusu Baba aliye mbinguni. Mawasiliano yake ya kiroho yanahamasisha sana. Hata katika kukamatwa kwake, aliwaambia wale askari na makuhani waliokuja kumkamata, lakini hii ndio saa yenu na mamlaka ya giza. Rejea kitabu cha Luka sura 22 mstari wa 53. Aliwafanya wajue nguvu gani ilikuwa ikiwasukuma kutenda walichokuwa wakifanya, nguvu za giza. Alishughulika na kiroho cha kila kitu. Hivi ndivyo anavyotaka tuishi. Kuna baadhi wanaofikiri kuwa kuwa kiroho ni kupita kiasi, lakini kuishi au kufanya mambo kwa njia tofauti ni kifo. Unapokuwa umehamasishwa kufanya jambo, siku zote fikiria ikiwa hamasa hiyo inatoka kwa Mungu au ni ya kimwili au kama ni kutoka kwa Shetani. Unaweza kutambua kwa Roho Mtakatifu kupitia neno. Kuelewa maisha ya kiroho ndiko ushindi halisi wa maisha uliko. Huko ndiko makusudi ya maisha ya uhakika yaliko. Unatakiwa kuunganisha maisha yako na kile kilicho kiroho, kwamba unatambua au la, asili yako ni roho. Mungu ndiye aliyekuumba na Mungu ni roho. Kwa hiyo asili yako ni kiroho. Hivyo wakati wote kuwa mtu wa kiroho. Tembea kwa hekima. Biblia inatuambia tutembee katika roho. Rejea Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16. Ufahamu wako unatakiwa kuwa kiroho. Fikiri kama Yesu, zungumza kama Yesu. Litumie neno lake kufikiri. Lakini huwezi kufanya hivyo bila kutafakari maandiko. Neno linakuonyesha vitu gani ni vya kiroho na linakuletea. Haleluya! Maungamo. Ninashughulika na mambo kiroho. Ninaelekeza macho yangu katika ukweli usioonekana wa ufalme wa Mungu kupitia neno la Mungu. Ninaishi kwa neno na kukabiliana na mambo na hali kwa misingi ya neno la Mungu. Kwa hiyo ninaishi maisha ya haki kwa amani ya mafanikio. Mungu asifiwe. Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 15. Neno linasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Na pia tunapata kutoka katika Warumi sura ya 8 mstari wa 12 hadi wa 14, neno linasema, basi kama ni hivyo ndugu, tuwadeni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha mambo ya mwili kwa Roho, mtaishi. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.